Ikulu ya White House imekanusha shutuma za waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba Marekani inazuia vifaa vya kijeshi kutokana na namna vinavyotumika huko Gaza. Msemaji wa usalama wa taifa hilo John Kirby anasema Netanyahu hakuwa sahihi katika madai yake hayo. Ameyataja matamshi hayo kuwa ni ya kutatanisha na pia kukatisha tamaa. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Siku ya Jumanne, Netanyahu alilalamika kwamba baadhi ya silaha na risasi zilikuwa zikizuiwa na Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikuwa amemhakikishia Netanyahu kwa faragha kwamba vikwazo hivyo vitaondolewa. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje Matthew Miller amejibu maoni ya Benjamin Netanyahu katika mkutano na waandishi wa habari mjini Washington.
The part that is incorrect is that there are bottlenecks that need to be overcome.
Kile kipengele ambacho sio sahihi ni kwamba kuna vikwazo ambavyo vinahitaji kutatuliwa.
So obviously there is one shipment of high payload munitions that we have put on under review and that remains under review.
Kwa hivyo ni wazi kuna shehena moja ya risasi za uzito wa juu ambazo tumeziweka chini ya uangalizi na ambazo bado zinakaguliwa.
That's not a bottleneck. That's a policy review. We don't understand what he was talking about when he comes to talking about bottlenecks, because outside of this one shipment that is under review, we continue to provide them the equipment they need to defend themselves.
Hiyo ni kwa mujibu wa mapitio ya kisera. Hatuelewi alimaanisha nini alipozungumza suala la vikwazo, kwa sababu mbali na shehena hii moja inayokaguliwa, tunaendelea kuwapa vifaa wanavyohitaji kujilinda.
We continue to provide them the equipment they need to defend themselves.
Akizungumza na BBC, Mike Turner kutoka chama cha Republican ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala ya usalama amekosoa utawala wa Rais Biden unavyoshughulikia swala hilo. Mike amesema wanateseka kutokana na ukweli kwamba utawala wa Rais Biden unazungumza kwa misimamo miwili kwa wakati mmoja. Wanadai kwa kundi moja kuwa wanapunguza uungwaji mkono wao kwa Israel na bila shaka Israel wanatazamia kupewa msaada huo. Wakati huo huo, Marekani inataka kuihakikishia Israel kuwa wapo nyuma yao kikamilifu. Badala yake, mwenyekiti huyu wa bunge Bwana Mike amesema utawala wa Biden unapaswa kuchagua upande mmoja na kukaa upande huo na sio pande mbili kwa wakati mmoja. Hata hivyo, hatua hii inakuja huku Umoja wa Mataifa, ofisi ya haki za binadamu, ukisema kuwa mashambulizi ya anga ya Israel huko Gaza huenda yamekiuka taratibu za sheria za kivita zinazohitaji raia na miundombinu ya kiraia kulindwa.